Can never blame you because you are a woman, you can't think properly.
That is an insult.
Hello, shabiki wa movie, fans movie. Leo nimeikumbuka Bongo, nimeikumbuka Tanzania kwenye ulimwengu wa filamu. Mimi ni kati ya watu ambao wana filamu chache sana za Bongo Movie ambazo wanazipenda, lakini kati ya hizo ni filamu inayoitwa Moses, Never Say Never. Iache tasnia imkumbuke Kanumba vile inavyomkumbuka kwa yale aliyoyafanya. Filamu hii ya Moses, leo sitaki tuizungumze story ya hadithi hii ya Moses, lakini nataka kitu ambacho watunzi wengi wanatakiwa kukizingatia na kujifunza kutoka kwenye filamu hii. Wengi wanadhani kwamba ulimwengu huu wa filamu hii ya Moses uliandikwa mswada wake na Kanumba. Haikuandikwa na Steven Kanumba. Ali Yakuti ndiyo mtunzi wa filamu hii. Hivyo vile ulivyomwona Moses alivyotengenezwa, karakta yake ya kuwa mtu msomi, gwiji la vitabu, ambaye ameathirika kisaikolojia kutokana na tukio kubwa mama yake mzazi alilofanya kwa baba yake mpaka kupelekea kifo. Wazo lile au picha ile, ulimwengu ule umetengenezwa na Ali Yakuti, ndiye ambaye aliitengeneza, wakati Steven Kanumba yeye akiwa ni director ya filamu hii iliyotengenezwa chini ya kampuni ya Kanumba the Great. Yes, Ali ndio mtu ambaye nataka nimzungumze. Sio mara nyingi sana watunzi kuitengeneza karakta ya star katika hadithi yake na kuzingatia kila nukta anayokwenda bila kuyumbayumba. Sasa ilitengenezwa mbali ya kuwa hana mahusiano mazuri na wanawake, Moses alitengenezwa ni mtu ambaye ni msoma vitabu. Hivyo mtunzi akazingatia kuhakikisha Moses anajua quote, baadhi ya nukuu kutoka kwenye vitabu mbalimbali, lakini anajua majina ya watunzi wa vitabu mashuhuri duniani. Na hakuishia hapo. Mara zote ambazo ulikuwa ni muda wake wa Moses kupumzika, alionyeshwa Moses akisoma kitabu, sio akipiga ulabu. Setup ya hii movie inafunguka, watu wapo kwenye kikao, ndio ilifanya setup ya Moses. Na hapa mwandishi Bwana Ali Yakut akawa anamtambulisha karakta wake ni mtu wa aina gani kwenye hiki kikao mbele ya wanawake, lakini ana uwezo wa kujenga hoja kwa kiasi gani, ni msomi kwa kiasi gani. Hapo introduction ya Moses ilikuwa inafanyika.
Kukuambia ukweli? You are a woman, you can't think properly. Nonsense.
Kitu ambacho sijakipenda, sijui ni mlaumu director, sijui ambaye alitakiwa kuitengeneza screenplay nzuri, sijui ni mlaumu Ali Yakuti mwenyewe, kwa sababu ukitizama movement za hapa, mwanamke ndo alikuwapo na hoja zake zote ambazo Moses alikuwa anazijenga, mwisho alionyesha kwamba shida ni aliyekuwepo kwenye kiti ni mwanamke, mwisho kabisa. Lakini wanawake wote walikuwepo pembeni walikaa kimya. Nilitaraji baada ya Judith kuondoka kutoka kwenye hiki kikao nione movement za wanawake waliobaki, kwamba pale walikuwa wanashindwa kuzungumza kwa sababu kuna chairman, zikimwattack Kanumba. Nilitamani sana ingeleta screenplay nzuri kweli kweli. Nilitamani nione kitu kama hicho kwa wanawake na nione wale waliokuwa wanamsupport Kanumba kwa kiasi gani wanaendelea kukazia. Support ya Kanumba ilikuwa ni ya kwa mtu mmoja tu, lakini yule mtu pia hakuonyesha mashamsham ya kutosha. Kama setup ilitaka kutuonyesha huyu ndio supporter na huyu supporter mwisho atakuja kufukuzwa kazi, I think ilipaswa aonyeshe mashamsham zaidi ya kile alichokionyesha. Front yake ya support iwe kwa vitendo na maneno, na aonyeshe ni mtu ambaye alikopo I don't care, japo yule ni mwenyekiti wake. Kwa hiyo kosa la support yake lilikuwa ni dogo mno, yani nguvu alionyesha support yake ilikuwa ni ndogo sana kwenye hii setup, na sikuona sababu ya mwandishi kumpeleka kufukuzwa kazi kwa support hii. Ndio maana nasema sijui ni mlaumu kwenye hii setup director kwamba alitakiwa kuchezesha zaidi screenplay yake iwe imenoga, au ni mtunzi beats alizoziandika zilikuwa hazijajitosheleza. Moses Kanumba, tuendelee muungwana na hiki ambacho tunakizungumza. Licha ya Moses kuwa ni kicheche, lakini pati ambayo Haikunivutia kwenye filamu hii na sikuipenda ni ile part ya supermarket hii hapa.
Inawezekana sasa hivi hujaona, ila ukifika nyumbani.
Huyu dada alijirahisisha sana kwa Moses, lakini si yenyewe pia haikutuonyesha sababu ya huyu mdada kujirahisisha kwa kiasi hicho. Ndio maana nasema haikuwa favor sana kwangu, lakini dada huyu huyu akanipigia simu moja ambayo niliipenda sana, hii hapa.
Jamani, samanini sana, nahisi kwamba hichi kikao hakinifai.
Yaani wakati Kanumba anaongea na mdogo wake, ilimtosha kujua kwamba Moses ni mtu wa aina gani, nafaa kuwa na mwanamume wa namna hii. Hapo hapo dada akajichenga na akapoteza. Lakini pia chingine nilichokipenda kwa mtunzi, alimtengeneza Moses kuwa ni kiumbe fulani ambaye hana huruma, imani wala roho ya kibinadamu mwanzoni mwanzoni huku kabla ya kuja kumwoa yule dada. Hivi nakumbuka yule mwanamke aliyekuwa akiishi naye, mpenzi wake, alivyofiwa na baba yake, respond ya taarifa aliyopewa Kanumba Moses, jinsi alivyokuwa anaipokea na majibu aliyoyatoa Moses yanaonyesha wazi kwamba hakuwa na ubinadamu. Na hichi ni miongoni mwa vitu ambavyo nilivipenda. Watu wakiathiriwa kisaikolojia utotoni, wanapokuwa wakubwa, kuna dalili kubwa au nafasi kubwa sana ya hawa watu kuwa wanyama. Hiki ndicho nilichompendea Ali Yakuti katika hii filamu. Alizingatia key points, beats zenye msingi kuitengeneza karakta ya Moses, na hakupitiwa hata sehemu na kumtoa nje ya reli. Na mimi sio mtu ambaye napenda sana hata kwenye utunzi ambao naandika kufanya conclusion, kutoa suluhisho kwenye films, hata vitabu. Huwa sio mtu ambaye napenda sana, niseme tu ule kweli, kutoa suluhisho la tatizo ambalo lipo. Kwa hiyo sikupenda sana, japo ilivutia mwisho wa Moses kuwa ni kuoa yule dada, japo ilivutia, lakini sio kitu ambacho kwangu nilikipenda sana kwa ukweli. Niseme tu mkweli na niseme kutoka katika nafsi yangu, kile ndio tukio ambalo sikupendezwa nalo kwenye hii filamu, lakini ilibidi kuwa vile ili kuondosha ile disrespect ambayo ilionyeshwa imeonyeshwa kwa mwanamke. Lakini kama tukienda deep mbali ya vitabu vilivyokuwa anasoma Kanumba, udhaifu mkubwa ambao umezungumzwa humu kwa wanawake unarandana na 90% ya ukweli ya udhaifu huo. Mengine alikuwa ni nyongeza, lakini pia unarandana na kauli ya vitabu mbalimbali vya kiimani na mbalimbali vya kifilosofi vilivyowahi kumzungumza mwanamke. Udhaifu mkubwa ambao umezungumzwa humu ndani, licha ya tukio ambalo limemkuta Kanumba utotoni. Moja ya kitu ambacho kilikuwa ni very fun, za kufurahisha sana, ni wakati Kanumba anawafanyia hivyo watoto wenzie, yeye mwenyewe ana dada yake, sijui umenielewa? Dada yake ambaye alijaribu kumjenga sana, umsome some vitabu. Sasa unakumbuka wakati anakuwa introduced kwa shemeji yake au dada yake, anamwambia anataka kuolewa. Man, hii part ilikuwa amazing sana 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 sana. Kanumba ndio kama ilikuwa inamrejesha kwenye sense kwamba unajua kuna watoto watu mimi nawasema, lakini nina mdogo wangu vipi na yeye kama alikuwa anatuliza hivi, lakini haikumjia, lakini ulikuwa unaona hiyo emotion kwamba vipi naye akifanyiwa kama hivi. That's why mchumba wa pili alivyokuja kutambulishwa alisema huyu ndio chaguo lako, kwa sababu aliona kwamba no matter what, mwisho wa siku huyu anataka kuwa na mwenzi wake, anataka kuwa na mwenza wake, haijalishi mimi nina vitabia gani na nawachukuliaje wanawake. Na nimependa kile kisa cha muuza kahawa jinsi kilivyosimuliwa, was amazing kwa kweli. Acha Kanumba apumzike kwa amani, lakini mimi hii ni kati ya flavor filamu yangu, na ndio maana nimeifanya ya kwanza kabisa kati ya filamu za Bongo au za Kiswahili kuwahi kukaa mbele ya kamera na kuzungumza kile ambacho nilikipenda. Subscribe, bonyeza alama ya kengele ili twende wote. Kanumba alikuwa ni director, Ali Yakuti ndo aliandika hii filamu ikitengenezwa kutoka The Great Kanumba. Was amazing film. Tuache tu ule uongo na tuseme tu ukweli. Brother, rest in peace. Umeacha hazina kubwa sana, na moja ya kitu ambacho kilifanya filamu hii iwe kubwa na kupenda sana, ilitoka wakati filamu nyingi za Bongo Movie zimeegemea kwenye utajiri, mapenzi. Yaani hapa Kanumba alitoka nje ya box iliyozoeleka na watu kufanyika.